Naam, tukisonga mbele kuelekea kule Naivasha, viboko wasiopungua watano wamevamia na kumuua mwenyeji wa eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Naam, tukiendelea na taarifa hiyo, wenyeji waliokuwa na ghadhabu walivamia eneo hilo wakitaka kuwachinja viboko hao kabla ya maafisa wa KWS kufika na kuzuia hali. Mhariri wetu Frederick Muturiri na taarifa hiyo.
Ni picha ya kutamausha kwenye bomba hili la maji taka. Viboko hawa wanaonekana kuendelea na maisha yao ya mwituni, ingawa hapa sio mwituni, na wenyeji hawajafurahishwa nao na wanataka kuwala wanyama hawa. Kisa?
Tuikule. Ni mali yetu.
Ghadhabu ya wenyeji ni kutokana na kisa ambako viboko hawa walivamia mmoja wao, na mbali na kumuumiza na kukimbizwa hospitalini kutokana na majeraha mabaya aliyoyapata, aliaga dunia.
Alikuwa kufanya kazi yake ya kawaida, akirudi kwa station.
Ameacha watoto wachanga sana, ameacha bibi mchanga sana, na hatutaitikia tena kama viongozi kuwa tunaenda kuchanga katika mazishi tu.
Wanyama hawa hawakuingia hapa majuzi, wamekuwa hapa tangu mwaka 2020, baadhi ya wenyeji wakisema takriban watu watatu wameaga dunia kutokana na majeraha walioyapata kutoka kwa viboko hawa.
Tulikuwa na pampu ya kupiga maji, ndio nilikuwa nimeenda kuiweka kwa ile mtaro ya Pelican. So wakati nilienda kuzama kuenda kuiweka hapo, ndio kiboko ilikuja na ikaniuma. Nimepoteza ile nguvu yenye nilikuwa nayo.
Mnyama alikuwa mmoja, wakaongezeka wakuwa wa pili, wakaongezeka wakakuwa watatu, wanne. Sasa wamezaana, wako na watoto wawili.
So masaa mawili watu wako njaa. Leo ninajua sitanunua sukuma ama sitanunua unga. So ni hii.
Na ndiposa maafisa hawa wa shirika la KWS walifika mbio kutuliza hali, ila wenyeji wakaonekana kughadhabishwa na hatua za kipole walizokuwa wamechukua tangu kuripotiwa ujio wa wanyama hawa.
Tunampatia tahadhari mkubwa wa KWS ambaye ako hapa hivi, hawa viboko within 2 hours kama atakuwa amewaondoa, sisi kama viongozi wa Naivasha tutanunua mapanga.
Na hatuendi kuomba ruhusa mahali pengine. Power belongs to these people na serikali iko na haki ya kulinda maisha ya mwananchi.
Tumefanya assessment ya hii area na ile wanyama wako, tumeleta ile mission, tumeleta watu ya FET, wameassess the area na wameandika hiyo report kuona vile hii watu tunaweza kutranslocate. So mvumilie sisi.
Wanasema sio eneo hili tu ambako wanyamapori wamevamia, sehemu zingine za Naivasha visa ni hivi hivi, na sasa wanasema watachukua hatua mikononi mwao. Frederick Muitiriri, NTV.